Fiber content inatokananga na ile stocks ya chai. So wanasema they should pluck two and a bud. Kama ule jamaa alikwambia two and a bud. But kwa sababu binadamu wanachuna na kufikisha two and a bud, wanachuna a lot of stalks. Inakuja na chai. Hiyo ndio inatuletea these stalks, these fibers here. So before the real sorting takes place, we have to extract the fiber content using these rollers. These rollers are adhesive. Iko na wanapakanga certain, sijui mnaitanga, yeah.
Adhesive.
So inashika, ina trap. You see, ina trap hiyo fibers hivi. Sasa inabaki chai yenye iko clean. Iko clean.
Oh.
The work of the
Na hizi?
this one is a grade. You see it's clean.
Oh.
Hii sasa iko extracted. This one is fresh mesh number 40. Mesh number 40 ni ya dust 1. This one is dust 1 now. Mesh number 40. Yenye natoa ile chai yenye iko very fine. Chai hii sana sana itokananga na hizo shoots. The shoots of the leaf. We have the shoot, we have the first bud, the second bud, and then the stalk. If there are three buds huko nyuma ni sawa, but hii inatokana na shoots.
So this is the best.
This one is the dust one. Yenye inatokana sana sana na the shoots of the leaf. Unaona? Inakuwa extracted from the whole thing by mesh number 40. You know there's a mesh. Unaona kuna mesh? Hiyo ndio inachunga chai ukiweka kwa grades tofauti. But the main one is there.
Na hii?
Hii pia hii ni PD. Hii inatolewa na mesh number 38.
Oh.
Yeah. As we come down, mesh inakuwa kubwa.
Oh.
So tukisema mesh number 40 hiyo iko very fine kabisa. Mesh number 38 ni ile kubwa kubwa kidogo.
So this is best quality.
Yeah. Best quality. Followed by this one. Yani its liquor is very bitter.
Oh.
So inatokana na the shoots.
Okay.
The younger part of the leaf. You know the younger part of the leaf iko na caffeine content ya juu sana. As you go down the leaf, hiyo strength ina reduce.
Ina reduce. Oh.
The real hii inaitwa vibro screen.